Naam, habari za wakati huu ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Eki TV. Nipende kukaribisha katika video hii ya leo ambalo nimekuandalia somo nzuri. Lakini kabla tujaendelea, nipende kukusihi kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, uweze kusubscribe na uweze kuwa mwanafamilia katika chaneli yetu hii pendwa inayokupa masomo mbalimbali hasa yale yanayotokea kila siku. Mimi naitwa Elvis na hii ni Eki TV. Basi tuendelee katika somo la leo. Kwa siku ya leo nimekuletea somo ambalo litakuonyesha au namna gani tunaitwa call waiting. Na katika video ya leo tutaangazia mambo matatu ya kufanya katika simu yako. Je, umewahi kupigiwa na mtu na hutaki ajibiwe kwamba namba inatumika? Sasa tunapozungumzia call waiting ni pale ambapo unakuta mtu unampigia au mtu kakupigia lakini hajibiwi kuwa namba unayopigia inatumika kwa wakati huo. Kwa mfano, naenda kupiga namba hapa, utasikia. Sasa tukiangalia katika call waiting inakuwa hauambiwi maneno haya. Hii hapa nimeshikilia simu na ninaenda kupiga namba.
Unayepigia inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy.
Nahisi ndugu mtazamaji umesikia kwamba unapopiga namba unaambiwa namba unayoipigia inatumika kwa sasa, kwamba kata muda huo mtu anaongea. Sasa ukiseti call waiting, mtu anayekupigia hatoambiwa kwamba unatumika pale unapokuwa unaongea na simu nyingine, bali kwenye simu yako hapa juu kabisa utakuwa na uwezo, hapa juu kwa skrini yako kutakuwa na uwezo wa kujitokeza, itajitokeza na itakwambia kwamba simu nyingine inaingia. Sasa utachagua wewe mwenyewe upokee au uendelee kuongea umsubirishe. Hivyo tuambatane moja kwa moja, lakini video yetu hii ya leo imegawanyika katika vipengele vikubwa vitatu. Na katika vipengele vitatu, kipengele cha kwanza ambacho nitakutajia ni namna kuangalia kama simu yako imesetiwa katika call waiting. Nitakupa kodi ambazo itakusaidia kujua kama simu yako imesetiwa katika call waiting. Na cha pili ambacho kimebaki nitakwambia namna kuseti call waiting. Na cha mwisho ambacho ndio cha tatu nitakuelekeza namna kutoa call waiting katika simu yako. Lakini haya yote yanawezekana kama utatazama video hii mpaka mwisho. Kuna baadhi ya watu wakikutana na video ameshaelekeza kitu kidogo, anakimbilia na yeye kukijaribisha bila kusikiliza mwanzo mwisho, kwa sababu haya ni mambo ya tutorial. Kwa hiyo inabidi utazame mpaka mwisho na uweze kupata uelewa mzuri zaidi, sio tu mwanzoni mwa video, maana mtu amekuelekeza theme katika video unakimbia kuiruka. Hivyo niweze kukuomba usiskip video hii, tazame mpaka mwisho, maana video imegawanyika katika hatua tatu za muhimu. Basi nisikupotezee muda, tuende moja kwa moja tukaangalie nini cha kufanya au ni namna gani ya kufanya ili uweze kuseti call waiting katika simu yako.
Na hatua ya kwanza hii itakusaidia wewe kutambua kujua kuwa simu yako imesetiwa katika call waiting, na sitakupotezea muda nikupeleke moja kwa moja katika hatua hiyo ya kwanza. Basi ukiwa utakiwa bonyeza pale kwa phone kwa ajili ya kujaza namba za simu, kisha samani utatakiwa kuandika nyota. Baada ya kuandika nyota utatakiwa kuandika reli, utatakiwa kuandika 43 kama unavyoona, kisha utaipiga. Nahisi unaona imekuandikia kabisa voice was enabled for service was enabled for voice. Sasa hapo kama itakuwa imeruhusiwa. Na katika hatua ya pili, kodi ambayo itakusaidia wewe kutambua kuwa simu yako imesetiwa katika call waiting. Unatakiwa pia urudie kama process kama zile, lakini sio kodi zile. Unatakiwa kubonyeza nyota 43, alafu utakuwa bonyeza reli. Ukibonyeza utasubiri funguke. Unaona imekuandikia call waiting service was enabled, kwamba umesha enable. Kwa hiyo mtu akikupigia juu ya screen yako hapa hapa itaonyesha notification na itakuruhusu wewe kupokea simu yake au usipokee. Na wakati huo kwenye simu yake simu itakuwa inaita kama kawaida, hawezi akaambiwa kwamba namba inatumika. Na hatua ya tatu ni kutoa call waiting kwenye setting, yani kuondoa setting ya call waiting kwenye simu, ambayo tutaenda moja kwa moja. Pia utakuwa bonyeze, utakuja kwenye simu yako palipoandikwa phone hapa, kisha utajaza namba ambayo utatakiwa kuandika reli, utakuwa cheza na 43 alafu tena reli. Baada ya kubonyeza namba ambazo nimeziandika hapo na unaziona kwenye screen yako, utatakiwa kubonyeza ile ile namba ambayo ulifanyia vile, na utasubiri kidogo. Na hisi unaona hapo imeandika service has been disabled, kwamba huduma hiyo ya call waiting has been disabled. Hapa bado imeonyesha kwenye screen kwamba call waiting service has been disabled, imeondolewa. Kwa hiyo kama mtu amekuwa amekusetia au uliseti wewe mwenyewe, una uwezo wa kuiondoa na kurudisha kwa muda wowote unaotaka wewe.
Asante kwa kuwa nami tangu tulipoanza na hatimaye tumefika mwisho wa video hii, lakini mwisho wa video hii au tamati ya video hii ndio mwanzo wa video zingine. Hivyo nikuombe uweze kukaa karibu na chaneli yako ya Eki TV kwa kusubscribe, lakini pia kuna mada zinakuja. Usisahau kutuachia comments, maoni yako katika comment section, lakini pia unaweza ka share kwa ndugu jamaa, marafiki, na kama utakuwa umeipenda hii video basi nikuombe ugonge like hapo. Na ungependa ndugu mtazamaji tuwakandalie video gani, tuachie kwenye comment section ili tuweze kusolve matatizo yako kwa kuachia maoni yako katika, na yatakusaidia na sisi pia kutengeneza video nzuri ambayo itatatua changamoto lako na pia changamoto ya mtu mwingine. Bye bye, see you next time.